E bana, wakati Valentine ndio hiyo hapo inaanza mwezi fulani hivi wawapenda nao. Basi Vanessa Mdee amekuja na moja kati ya meseji yake nzito sana. Sisi tunasubiri tarehe 14 tuweze kudhihirisha upendo kwa wapenzi wetu wale wetu wa karibu ambao tunawapenda, anaweza kawa baba, mama, dada, kaka, mpenzi, mke, mume, yani hivyo tu, mchumba, nini, crush, mtu yoyote tu ambaye wewe unajifeel basi kumuonyesha ile love ile siku ya tarehe 14 ambao huwa tunaamini is the Valentine Day. E bana we, sasa ye Vanessa Mdee ameweza kutupostia picha ikituonyesha yeye pamoja na Rotimi kwamba Rotimi ameweza kumletea dose of roses. Unaona ameweza kumletea bunch of flower roses, yani amemnunulia mpenzi wake. Tafsiri ya maua ya roses tunajua tafsiri yake huwa ni kumaanisha upendo. Unaona jinsi ambavyo linanukia, jinsi ambavyo ile harufu yake tu naifeel, jinsi ambavyo liko fresh, air yake ilivyo safi, basi lina tafsiri nyingi sana kwenye room ama kwenye moja pia kati ya upendo ambao unakuwa mtu ameubeba kwa mtu. Anapomletea ile basi ana feel happy, ana feel so special. Lakini roses ziko za aina nyingi sana, lakini rose hii red rose ina maana kubwa sana. Unaweza ukapewa black rose, white rose, lakini the red one inamaanisha upendo, yani kitu swafi salama kabisa. Sasa akaweza kushare na sisi ile picha Rotimi alivyomletea surprise, alafu akaandika, unaone, akaweza kutuandikia kitu kwenye akaunti yake ya IG V Money, akaweza kutuandikia ni jinsi gani ambavyo yeye anamchukulia mpenzi wake, lakini pia akatueleza kwamba we celebrate love every day, happy February, afu akaweka tarehe 1 pale. Hii inamaanisha kwamba sisi tuna celebrate tarehe 14 mwezi wa pili, lakini yeye pamoja na mpenzi wake Rotimi wao kila siku wanaopewa na Mwenyezi Mungu, basi wao wanasherehekea upendo wao kila siku. Ndivyo ambavyo amesema, hawasubiri tarehe 14 mwezi wa pili, na ndio maana tarehe 1 ameweza kumletea hiyo zawadi ya ua hilo hapo, ambalo kiukweli kila mtu anaona wivu kwa staili yake. Sasa haikuishia hapo, akaja Rotimi akamwambia kwenye comment, you are my light, yani wewe ni mwanga wangu, afu akaweka kiemoji cha I love you. Na tunajua kabisa kwamba mwanamke bana, ukiwa naye kwenye maisha anaweza akakufanya ukawa na safari ya kiutofauti kidogo. Kuna kila mwanamke ambaye ana baraka zake, kuna mwingine anaweza kaja kwenye maisha yako OMG, by the way, ukapata hivyo tena nuksi, lakini tunaamini kwamba mwanamke sahihi akija kwenye maisha yako, basi zile blessings zinakuwa zinakufuata hapa nyuma, kwa sababu always atashuka magotini kukuombea, lakini pia vile vile atakuwa mvumilivu, atakuwa na hekima na busara za kutosha sana mbele yako. Kwa hiyo hatakupa jazba kila siku, utakuwa una feel happy tu, yani ukiondoka kwenye mjengo unajisikia yes kwamba mimi naondoka, lakini nyuma I got the bless from my woman. Sasa ndivyo ambavyo Rotimi amemaanisha kuandika hapo, lakini Vanessa Mdee akaja na yeye pia akaweza kucomment ama kureply moja kati ya comment ya muhimu sana, na kuna comment nyingi sana za mafans, comment almost 600 na, lakini akaja kwa ile comment ya baby baba akamwambia, akaja kwa ile comment ya mpenzi wake akamwambia I'm your shadow, akaweka kiemoji cha makopa akamwambia never ever gonna let you go, I love it when you sing to me. Ndivyo ambavyo amemalizia Vanessa Mdee, akamwambia kabisa kwamba yes, amesema kwamba yeye ni mwanga wake, lakini akasema pia kwamba pia mimi ni kivuli chako, yani popote tu ambapo anakuwa anakanyaga basi yupo, ukiachilia mbali mwanga, lakini pia na yeye ni kivuli cha Rotimi. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa kwamba kila anapostop Rotimi akiweka two step yake hapa, basi ile shadow tunayoiona ile ni Vanessa Mdee. Alafu akasema never ever gonna let you go, yani sitokaa ni kuache uende. Akasema ila anapenda sana pale ambapo anamuimbia yani. Sasa tunajua Vanessa Mdee ana ile song ile.
Ambayo pia ilishairi ama ya maneno "Never ever gonna let you go" yanapatikana pale ndani, unaona "I'm your light, you're my shadow", kitu kama hicho hapo. Sasa ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza, means kwamba Rotimi huwa anamwimbia sana na bidada Vee Money huwa anaenjoy kwa namna moja ama nyingine, na mimi nikaona sio mbaya nikusogezea historia ambayo sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, watu wanapop kinamna yao, watu wanazungumza vile ambavyo wanafeel, lakini this is the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii. Valentine ndio hivyo jamani, tulio single sisi sijui sasa tutafanyeje, lakini wao wameendeleza upendo wao na upendo ndo kwanza umeanza, ndo kwanza Valentine imeanza ya moto kinamna hiyo hapo, na hii ndio story ambayo kwa sasa hivi iko popping, inazidi kufanya vizuri sasa hivi, na mambo ya kuleteana maua sasa, maua yenyewe ya gharama, ndivyo ambavyo mambo yameanza, na sisi sasa tunaona kabisa kwamba yes, kama ni penzi hili limetaradadi kinoma noma, lakini tusijisaulishe tu, sasa hivi Vanessa Mdee anajulikana kama Mrs A, yani hamna tena Vee Money pale, yeye ni Mrs A akitumia kifupi cha jina la pili la Rotimi ambalo ni Olu Rotimi Akinosho, yani ile Akinosho sasa akachukua ile A ya kwanza ndo akaitumia. Kwa hiyo bwana, sisi tunaendelea kujivunia Vanessa Mdee kuanzia valishwe pete ya uchumba mwishoni mwa mwaka jana, amejibless na jina lake jipya Mrs A, lakini pia tumeona jinsi gani ambavyo love inaendelea ku take place, wanazidi kupendana kinamna hiyo hapo mpaka watu wanaona wivu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni entertainer wako Aniana, unafanya ku subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unahakikisha kwamba una turn on notification. Hii hapa inakubless na inakusaidia wewe hapo kuendelea kuhabarika zaidi na mastori kibao ambayo yanakujia kupitia channel yetu ya YouTube The Popping Story, Popping Story right now kwenye mitandao ya kijamii is this.